Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Leo tumerudi tena katika Injili au masomo, mfululizo wa masomo ya Injili, na leo tutakuwa na somo letu linaitwa nguvu ya maono au maono kwa ujumla. Maono kama tunavyojua kibiblia maono ni kuna tofauti kati ya mtu anaweza kupewa maono kwa njia ya ndoto au mtu anaweza kupewa maono kama maono kabisa ambayo yanakuja katika mawazo. Kwa hiyo maono yanayokuja katika mawazo huwa yana nguvu kubwa sana kuliko maono yanayokuja katika ndoto. Kwa hiyo maono ni nini? Maono ni ishara au dalili ambazo Mungu au shetani anaweza kuzileta katika akili ya mwanadamu ili kuweza kutimiza jambo lake. Nasema ni Mungu au shetani kwa sababu kwa nyakati zetu hizi sasa hivi, nyakati za mwisho, zimekuwa na changamoto pia ya shetani kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru na kuwatia maono watu ambayo maono hayo yanakuwa yanaleta changamoto. Kwa hiyo nimesema kwamba maono ni ishara. Kwa lugha rahisi tunasema kwamba ni ishara ambazo ni ishara au maelekezo ambayo mtu anapewa ili kuweza kuyafanya ili kwamba yatakapofanyika jambo fulani liweze kutimia. Linaweza likawa ni jambo la kiuungu, lakini linaweza kuwa ni jambo la kishetani. Ndio maana Biblia inatuasa kwamba tuzipime kwanza hizo roho, tuone kwamba je, huyo ni Roho Mtakatifu anatuelekeza au ni kitu gani? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tafsiri kwa lugha rahisi ya maono ni hiyo. Sasa kuna maono ambayo watu wanaweza kuwa wanaoneshwa, ambayo hayo maono yanaweza kuwa yanakuja kupitia ndoto. Ndio maana tunasema kwamba kuna wakati tunatakiwa tuziheshimu ndoto tunazoziota kama kweli hazikutokana na uchovu na masumbufu ya dunia hii ambayo yamekuwa yakitusumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama kuna ndoto yoyote ambayo itakuja, mtu hakuwa amechoka na wala hakuwa amefanya changamoto yoyote, hakuwa amehangaika, na akiamka asubuhi akasikia anashuhudiwa kabisa kwamba hiyo ni ndoto iliyotoka katika uwezo wa kiungu. Kwa hiyo inabidi aifanyie kazi. Maana yake inabidi aifanyie kazi. Kwa hiyo maono tunayoyasema sisi ni kwamba maono haya tunatakiwa tuyafanye au tutekeleze maelekezo yake kutokana na maelezo yalivyokuja katika maono hayo. Lakini kama nilivyoanza kutoa tahadhari mwanzo, inabidi kwanza tuzipime hizi roho tujue kama kweli huyu ni Mungu anayekuja kutuletea haya maono au ni Ibilisi amekuja kuleta ili kwamba tuweze kuangamia. Nasema kwamba kunaweza kukawa kuna maono ya kishetani kwa sababu kibiblia ni kosa kubwa mwanamke kusimama na kuhubiri katika madhabahu. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu ameota, yeye ni mwanamke, anaota kwamba mimi ninahitaji kwamba mimi ni Mungu wako, nimekutuma uende ukahubiri, ukasimame ukawafundishe watu. Na kwa kweli hiyo inakuwa ni changamoto. Hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu inakuwa ni kinyume kidogo na jinsi maandiko yalivyoandikwa. Sasa kuna watu ambao likija swala la jamii linalogusa jamii, wanasema kwamba hizi zilikuwa ni desturi za Kiefeso, za Kikorintho, za Kiyahudi, za kinini, za kinini. Lakini likija jambo ambalo wenyewe wanasema linatoa fursa au linatoa neema zaidi kwa ajili ya watu, basi wao huwa wanakuja na wanasema kwamba hili ndio la kwetu sote. Sasa watu hawa watatakiwa kuja kuzungumza au wanatakiwa wanapokuwa wanahubiri watuambie kwamba tutaijuaje Biblia kwamba hili jambo aliandikiwa Mfilisti, I mean aliandikiwa Mwefeso, Mkorintho, Mthesalonike, Mfilipi au Myunani au hili jambo tumeandikiwa sisi wote watu wa duniani. Umeona eh? Kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya makanisa mengine mpaka imefikia sehemu wanasema mavazi si kitu kwa sababu tuko chini ya neema. Kwa hiyo mtu anaweza kaenda amevaa kanisani vazi lolote, alafu wakasema kwamba hili vazi halitampeleka mtu mbinguni. Mungu anaangalia moyo na wala haangalii mavazi. Yamkini Mungu anaangalia moyo. Lakini kwa nini kama kweli Mungu anaangalia moyo, kwa nini basi tunakusanyika? Kwani moyo wa mtu unapatikana kwenye kusanyiko? Jibu ni hapana. Lakini faida ya kusanyiko ni kwamba kwenye kusanyiko kuna jambo jipya linaweza kupatikana, kwa sababu neno la Mungu kila siku linakuwa ni kama jipya. Kwa hiyo ina maana ili kuweza kuthibitisha kwamba kuna neno fulani ambalo huenda unaweza ukanenewa, ukienda kufuata hayo maelekezo ukafaulu, basi lazima uende kwenye kusanyiko fulani usikilize, iwe ni kanisani au iwe ni katika mkutano fulani, inategemea mkutano wa Injili. Kwa hiyo basi turudi kwenye mambo ya maono. Mambo ya maono, tufungue kwanza Biblia, hasa kwenye mambo ya ndoto. Tufungue kwanza Biblia tuone kama kweli inawezekana kweli kwamba kuna maono ambayo mtu anaweza kaota, lakini hiyo ndoto isiwe ya kweli, yani isiwe hiyo ndoto isiwe kwamba Mungu ndo anamuagiza hivyo, isiwe hivyo. Je, inawezekana kweli? Hebu tufungue kidogo Biblia tusome. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu, apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Kwa hiyo hapo utakuja kuona kwamba kumbe kuna wakati Mungu anaweza kufanya kitu ili aweze kujua kama kweli watu wanampenda yeye kwa roho zao zote, kwa mioyo yao yote na roho zao zote. Anaweza pia kuamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Tunatakiwa tuwe makini sana na hizi ndoto. Lakini niseme jambo moja kwamba sasa hivi kuna, baada ya kuondoka kwa Yesu Kristo, kuna Roho Mtakatifu ambaye kuna Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa. Omba sana maombi yako yote, usisahau kuomba kwamba Mungu akupe Roho Mtakatifu atakayekuwa akikuongoza. Kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu kama hauna Roho Mtakatifu, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuja kufanya jambo ambalo yamkini maelekezo hayo hayakuwa ya Mungu mwenyewe. Hayakuwa ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu naweza nikasema kwamba tabia ya Mungu haichunguziki. Yaani tabia ya Mungu huwa hakuna formula ya kumfahamu Mungu jinsi alivyo. Mungu anajifunua kwa mtu kwa namna yoyote anayoipenda yeye. Kwa hiyo ina maana hata hivyo Roho Mtakatifu anaweza kumwelekeza mtu kupitia mawazo, kupitia matukio au matendo fulani. Kwa mfano, inaweza ikawa mtu anataka kusafiri kwenda sehemu fulani, lakini akahisi kabisa kwamba Yaani hajawiwa kabisa kwenda kule, na kila kitaka kwenda anasikia sisi huku mtaani tunasema kwamba anasikia roho inasita, kwamba roho inakataa. Kwa hiyo mtu kama huyo atakapolazimisha kufanya hilo jambo ambalo kimsingi roho imekataa, kama tunavyosema sisi, kunaweza kukawa kuna changamoto kubwa sana. Kunaweza kukawa kuna changamoto kubwa sana. Na ushauri mwingine ambao mimi naweza nikatoa katika somo hili la leo la maono ni kwamba sio kila ndoto ni ndoto ya Mungu. Hata kama ulisikia kabisa akijitambulisha kwamba mimi ndiye, mimi ndiye, usije ukadhani kwamba kila anayesema mimi ni Mungu na akakwambia kwamba kitu hiki unabidi ukitekeleze, usipokitekeleza basi unaweza ukapata changamoto moja mbili tatu. Unaweza ukakuta kwamba anayekuelekeza hivyo anahitaji wewe uingie kwenye upotevu, uendelee kupotea kabisa. Kwa hiyo anaweza asiwe Mungu au anaweza kawa Mungu. Ndio maana tumeaswa kwamba tuzipime kwanza hizo roho, tuzipime. Na jambo hili tumehusiwa sana na Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, yaani ule mstari wa kwanza tu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Inasema kwamba wapenzi, msiamini kila roho, zijaribuni kwanza hizo roho, mjue kwamba zimetoka kwa Mungu. Samahani, nitarudia. Mstari huu unasema kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Umeona? Kwa hiyo hii inazungumzia habari ya kuzipima roho. Kwa hiyo hata katika maono kunalo hili swala la kupima roho ili kujua kwamba je, huyu kweli ni Mungu anayeweza kuwa ameniambia jambo hili? Je, jambo hili nililoliota au nililoliona linaweza kuwa na madhara gani endapo kama nikilifuatisha, na linaweza kuwa na madhara gani endapo kama sitalifuatisha? Kwa hiyo sio kila roho inayokuletea ndoto au maono ni roho ya Mungu. Sio kila roho ni roho ya Mungu, kwa sababu kuna nyingine zinaweza zikaja zikakwambia, au unaweza ukaota kwamba nyumba fulani ina binti fulani. Kwa hiyo huyu binti unatakiwa uende ukae naye, uzungumze naye, kimsingi atakuelekeza cha kufanya. Sasa binti mwenyewe unaota kwamba atakuelekeza cha kufanya ni binti ambaye unajua kabisa kwamba kazi zake ni zile kazi za kiuasherati wa duniani, lakini unaambiwa uende atakuelekeza cha kufanya. Haya, kwenda sio vibaya, umeenda. Kitu anachokuambia mkikaa mkipiga stori, anakuambia habari za uasherati tupu. Sasa je, hapo tutasema kwamba Mungu amenielekeza kwamba niende kwa fulani atanielekeza cha kufanya, na ina maana kila atakachonielekeza nikifanye? Hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo sio kila maono ni maono ya kweli yanayotokana na Mungu. Sio kila ndoto inayokuja ni ndoto ya kweli ambayo inamhusu yeye mwenyewe aliyesema kwamba yeye ni Mungu. Sio kila ndoto inayokuja ni ndoto ya kweli, kwa sababu malaika naye pia hujigeuza kuwa kama Ibilisi naye hujigeuza kuwa kama malaika yule wa nuru. Umeona eh? Na hili neno tunaweza tukalipata kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili au waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 14. Biblia inasema, wala si ajabu Maana hata shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Umeona? Kwa hiyo inawezekana unapoona kabisa kwamba umeona maono, lakini maono hayo aidha yamekuja kwa ndoto au mawazo, lakini unaona kabisa kwamba haya maono yanaweza kunipelekea katika hasara, basi unatakiwa ujue kwamba hayo maono hayakutoka kwa Mungu. Lakini kama maono hayo una uhakika kabisa kwamba kibiblia haya maono yanatimiza vigezo vyote na hayana matatizo yoyote, basi hayo maono unachotakiwa kujua ni kwamba hayo maono yanaweza kuwa ni ya Mungu na unatakiwa uyafuatishe ili usiweze kupata madhara ambayo yametokana na maelekezo uliyopewa katika maono hayo au katika ndoto hiyo. Kwa hiyo ukipewa maono kwamba jiepushe na mji fulani kwa sababu una changamoto 1 2 3, au jiepushe na mtu fulani kwa sababu ana kitu 1 2 3, ukaona kabisa kwa maono kwamba huyu mtu ana ubaya fulani, au ukaambiwa utoke hapo uende ukawahubirie watu neno fulani, unatakiwa ujue kabisa kwamba hapo Mungu tayari ameshajua kwamba hili kanisa au hili kusanyiko lina changamoto 1 2 3, lina watu wenye shida 1 2 3. Kwa hiyo uende ukatatue shida zao kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo utaka kujua kwamba hizi ndoto au haya maono ni ya kweli, inabidi uzipime au uzijaribu hizo roho. Uone kwamba je, ni roho zile zidanganyazo au ni roho wa Mungu au inatokana na Mungu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, basi unaweza ukajua, unaweza ukafahamu tu kwa jinsi utakavyoona maono. Wewe ukiona maono yoyote, jaribu kufuatilia uone kama kimaandiko hayo maono yanaweza kuwa ya kweli au yanaweza yasiwe ya kweli, kwa sababu maono mengi yanayowajia watu, iwe ya ndoto au ya mawazo, huwa yanakuwa ni maono ambayo yamekuja, ambayo kimsingi kimaandiko yana vigezo vyote vya kuwa maono halisi. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini tusemeje? Nije sehemu ya pili na ya mwisho kwenye suala la maono. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kutuasa sisi tuzijaribu hizo roho ili tujue kwamba zinatoka kwa Mungu au zinatoka kwa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi naye amekuwa akijigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Lakini pia hii sehemu ya kwanza ilikuwa ikisisitiza hayo kwa kumaanisha kwamba sio kila maono yanatokana na Mungu. Sio kila maono yanatokana na Mungu. Maono mengine yanaweza kutokana na Ibilisi akaja kwa njia nzuri kweli, ili kwamba aweze kukutega ili uone kwamba wewe sasa unatakiwa kufanya kitu 1 2 3. Na niwaahidi, Mungu akipenda, ikiwa Kristo ataniwezesha tukaendelea kuwa wazima, somo litakalofuata la Injili litakuwa somo la jinsi gani Ibilisi anavyowapotosha watu kwa kuwadanganya kwamba hiyo ni haki yake huyo mtu kuwa vile, kumbe sio haki yake. Yaani anakuja, tusemeje kwamba hilo somo litakuwa linazungumzia habari ya huruma ya Ibilisi ya kuigiza. Yaani Ibilisi anaweza kaja kama anakuhurumia, anakuambia wewe, hizi tabu zote unazoteseka, kwa nini unateseka hivi? Hii ni haki yako bwana, fanya hiki kwa sababu ni haki. Lakini unakuja kujikuta kwamba hiyo inakuwa sio haki. Hiyo itakuwa sio maono tena. Hapo sitazungumzia maono, japo hilo swala litakuwa likizungumzia habari ya Ibilisi, na kama tunavyojua akitaka Mungu kukubariki anakuletea maono au watu, na akitaka Ibilisi kukuangamiza anakuletea maono au watu. Kwa hiyo ndio maana ya kuzipima sasa hizo roho. Haya masomo yanahusiana, ndio maana nimesema kwamba somo linalofuata litakuwa la namna hiyo. Siwezi kuweka ikawa kama sehemu ya tatu ya hili somo kwa sababu litakuwa refu sana. Kwa hiyo Tuseme sehemu ya kwanza ilikuwa inaeleza habari ya maono kwamba sio kila maono ni maono ya Mungu. Ilikuwa pia ikieleza habari ya kuzipima roho, na pia ilikuwa inaeleza habari ya vigezo vya maono ya Mungu na vingine ambavyo unajua kabisa kwamba kimaandiko haviendani, kwa hiyo hivyo vinaweza vikawa sio vya Mungu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ya somo letu la maono ni kwamba maono ya Mungu huweza kubatilika. Yaani unabii unaweza kubatilika, unaweza ukavunjika kutegemea na mwenendo wa mtu. Aidha kama alielekezwa kwamba wewe familia yako itaangamia kwa sababu umefanya upotovu huu, endapo kama atatubu na kuacha mambo yake, basi Mungu anaweza akaahirisha kile kitu ambacho ameamua kukifanya. Lakini pia inawezekana mtu akawa ameahidiwa mazuri sana, akaambiwa kwamba labda katika maono kwamba kwa sababu umenitumikia sana, basi wewe nitakubariki, nitakupa hiki, nitakupa hiki, nitakupa hiki. Ahadi za Mungu zikawa zimekwisha kufika kwa huyo mtu. Labda ni mwimba kwaya, kwa hiyo akaahidiwa kwamba atakuwa ni msanii mkubwa katika maono au katika ndoto, akaota ni msanii mkubwa ana perform au tuseme anaimba katika majukwaa makubwa, makongamano ya mikutano ya kiinjili, anaimba. Umeona? Sasa huyu mtu endapo atakengeuka akajivuna na kujiona kwamba mimi ndiyo sauti ya kwanza, nikikosekana kwaya haiendi, kwa hiyo ina maana mimi naweza nikaamua nije au nisije. Akishakuwa na kiburi cha uzima, Mungu anaweza kaikatilia mbali ahadi yake na akagairi kabisa. Kwa hiyo sehemu yetu ya pili inasema hata kama maono ni ya Mungu, lakini sio kila maono ya Mungu huwa yanatimia kama yalivyo. Mengine huwa anayabatilisha. Mengine huwa anayabatilisha. Twende katika Biblia yetu tusome. Katika Biblia yetu tunaambiwa kwamba katika nchi hiyo ya Israeli zamani zile kulikuwa na mfalme ambaye huyo mfalme alikuwa anaitwa Hezekia. Tunaipata hii historia katika Biblia yetu. Katika Biblia hii tunaambiwa kwamba huyu Hezekia alikuwa ni mfalme. Huyu Hezekia ilifikia kipindi akaumwa kabisa kabisa na akawa anaona kabisa kwamba hapa kupona itakuwa ni vigumu. Lakini Mungu akampa maono Isaya. Akampa maono Isaya mwana wa Amozi. Akamwambia aende akamwambie mfalme kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa hatapona. Tunaona kabisa kwamba baada ya kuenda kumwambia Hezekia alivyomuomba Mungu na kumkumbusha wema wake wote aliyoufanya na mazuri yote aliyoyafanya, akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akalia sana. Mungu alikuja kumwongezea miaka 15. Kwa hiyo ina maana hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana kwamba maono yale aliyopewa Isaya mwana wa Amozi kwamba Hezekia atengeneze mambo yake, mambo ya nyumba yake, kwa sababu hatapona atakufa. Ina maana mambo hayo yalikuwa yamebatilishwa kutokana na kwamba Hezekia alifanya jambo la maana sana. Alifanya jambo la maana kwa maana gani? Alifanya jambo la maana kwa kumuomba Mungu aweze kumsaidia ili aweze kumuongezea miaka mingine. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kuna maono mengine ambayo unaweza ukaoneshwa kabisa kwamba wewe kuna mtoto wako kesho atakwe, au siku zijazo, au unaweza hata usiambiwe siku, ukamwona tu mtoto wako anatembea, anapita katikati ya barabara, katika ndoto au katika mawazo, anapita katika barabara, mwisho wa siku anapitiwa na gari, anakufa. Kwa hiyo ukishaona jambo kama hilo, ujue tayari hiyo ni ishara unayooneshwa kwamba hili jambo linaweza kutokea muda na saa yoyote.
Sasa ili Mungu aweze kubatilisha hayo maono au aweze kubatilisha hicho alichokuonesha, ina maana wewe unatakiwa ufanye maombi ya kuweza kubatilisha hilo. Unatakiwa ukatae. Ndio maana kuna baadhi ya ndoto zingine tunatakiwa tusiziote. Kwa mfano ndoto ambazo tunaota kwamba tuko shule za misingi tunajifunza na wanafunzi wenzetu, tunajifunza masomo ya shule za misingi wakati tulishamaliza kitambo. Maanake hizo ndoto zinamaanisha kwamba zinamaanisha ishara ya mtu kurudi nyuma kimaendeleo, kwa sababu wewe umeshamaliza shule ya msingi alafu naota huko shule ya msingi. Hiyo inaweza ikawa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo hili jambo unatakiwa umwombe Mungu ili aweze kubatilisha hayo maono, na unatakiwa kama ukiota ndoto za ajabu ajabu, labda unazungumza na mtu aliyekwisha kufa zamani, hizo ni ishara za kwamba kunayo madhabahu ya familia inakufuatilia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukemea na kukata mikataba juu ya jambo hilo. Kama hutafanya hivyo, basi jambo ulilooneshwa kuna uwezekano mkubwa likaja kutokea kama lilivyokuwa. Basi hebu tufuatilie hiki kisa cha Hezekia. Kinapatikana Isaya. Isaya kwenye kitabu cha Isaya sura ya 38. Isaya sura ya 38. Tuanzie mstari wa kwanza ule. Biblia katika Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi, kwamba nimekwenda katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Samahani, anasema kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Umeona eh? Ataziongeza siku zake kiasi cha miaka 15. Lakini hapo tayari Mungu alishamwambia kwamba utakufa wala hutapona. Lakini kutokana na kwamba alijinyenyekeza, akamuomba Mungu na akamkumbusha mambo mema ambayo ameyafanya, basi Mungu akawa amegairi hilo tukio. Hii ina maana gani? Maana yangu ni kwamba sio kila mtu atakachokiona katika maisha yake kitakuwa kama kilivyo. Yaani hapo itategemea na mazingira. Mazingira ya kwanza ambayo yatakuja ni kwamba kama maono hayo alioneshwa kitu kibaya katika maisha yake, basi jambo hilo endapo taomba na kunyenyekea vizuri kabisa kwa Mungu linaweza likamuondokea. Lakini ikiwa jambo alilooneshwa ni zuri kabisa na akaahidiwa mambo mengi mema, lakini baadaye akaja akakengeuka na kuwa mtu ambaye hasikizi sauti ya Mungu, hataki kuelewa nini kinachoendelea, basi Mungu anaweza kagairi ahadi zake na akamrudisha katika hali ngumu ile ile ambayo alikuwa nayo, na ahadi zake zisitimie kabisa. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo tusijivune kutokana na maono tuliyoyaona, tusijidai au kujiona kwamba tumefika kutokana na maono tuliyoyaona, na wala tusikate tamaa kutokana na maono tuliyoyaona, kwa sababu yote Mungu anaweza kuyabatilisha kutokana na mazingira fulani. Kama yalikuwa ni maono mazuri, Mungu anaweza akayabatilisha kutokana na ubaya wako unaofanya. Lakini kama yalikuwa ni maono mabaya, basi Mungu anaweza kuyabatilisha Kutokana na maombi na kunyenyekea kwako chini ya kunyenyekea kwako katika uwepo wa Mungu au chini ya uwepo wa Mungu. Umeona? Na vile vile kwa upande wa pili tunasema kwamba kama ni jambo zuri ambalo Mungu alikuonesha, basi Mungu anaweza kulitimiza hilo kutokana na bidii yako ya kuendelea na mambo mema na kuendelea na mambo ambayo ni mazuri ambayo hayatasababisha kugairishwa kwa hayo maono. Lakini vile vile jambo baya, kama ulioneshwa jambo baya, Mungu anaweza kulitimiliza kutokana na kwamba hukusikia sauti ya Mungu, hukuyaona hayo maono ya Mungu, wala haukutaka kuyafuatisha. Kwa hiyo Mungu anaweza kulitimiliza jambo baya kwa sababu uliendelea na ubaya licha ya kuoneshwa kwamba kuna shida itakayokukuta kutokana na huo ubaya. Au Mungu anaweza kulitimiliza jambo baya japo wewe sio mbaya kiasi hicho, lakini hukumuomba Mungu akuepushe na hilo japo ulioneshwa. Kwa hiyo Mungu anaweza pia akaacha litimie hilo kwa sababu yeye anafahamu kila kitu. Ndio maana wakati anaondoka Yesu Kristo alituambia, nitawaachia msaidizi, ambaye huyo msaidizi atawaambia au atawatia katika kweli yote. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Roho Mtakatifu yeye anafahamu. Ndio maana mwanzo nikasema jitahidi sana katika maombi yako umuombe Mungu akupe Roho Mtakatifu wa kukuongoza. Huyo ndo atakayekuambia gari hili usipande. Huyo ndo atakayekuambia huko unakokwenda ni kuzuri, nenda. Huko unapokwenda sio kuzuri, achana napo. Huyu ndiye atakayekuambia kwamba hii ndoto ni ya kweli, hii sio ya kweli. Huyo ndiye atakayekuambia kwamba huyu mke oa au usioe, huyu mme olewa naye au usiolewe. Huyu Roho ndiye atakayekuambia kwamba nyumba hii ingia au usiingie. Huyu Roho ndiye atakayekuambia kwamba mbele kutatokea baya au zuri, na huyu Roho ndiye atakayekuelekeza kwamba kama ni baya fanya hivi kulikabili, kama ni zuri fanya hivi kulipalilia ili lije. Mambo yote utaongozwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye huyo ndiyo Mungu mwenyewe ndani yetu. Labda nieleze kitu kidogo, kwa sababu hapa ninakwenda kumalizia malizia kabisa somo letu. Nieleze kitu kidogo kwamba asije mtu akachanganywa na madhehebu na imani za kidhehebu kuhusu habari ya kwamba je, Mungu wako wangapi? Maana kuna watu wanakaa wanasema kwamba Wakristo wanaabudu Mungu ambaye amegawanyika, kwamba kuna Mungu Roho, kuna Mungu Mwana na Mungu Baba, kitu ambacho yamkini hivyo ni vyeo vya Mungu mmoja tu. Labda niwatolee mfano kwa baadhi ya watu ambao mmewahi kusoma mabadiliko ya kikemikali, au hata kama hujasoma basi upate mfano huu. Kuna maji ambayo yametoka kwenye friji, yameganda yakawa kama jiwe, hayo yataitwa ni barafu, lakini ni maji hayo hayo. Kuna maji ambayo yameyayuka yakawa kwenye chombo, yako katika hali ya kawaida, hicho ni kimiminika, lakini tutaita ni maji. Na kuna maji yaliyochemshwa yakawa mvuke kabisa, yani yamegeuka yamekuwa katika mfumo wa hewa, hiyo tutaita ni mvuke wa maji, lakini huo mvuke wa maji ndiyo maji yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni yule yule. Mungu ndiye aliyeweza kuumba kila kitu, na Mungu ndiye aliyeweza kujifunua kwa binadamu, na Mungu ndiye ambaye sasa yuko ndani yetu, na huyo ndiyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo, kwa mfano huo wa maji tunasema kwamba ikitokea maji yamechemshwa sana mpaka yamevukizwa, ule mvuke ukiukinga, baadaye unakuja ukija kupoa yanakuwa maji. Hayo maji hayo ukiyachukua ukayaweka kwenye friji yataganda kabisa, yatakuwa kama jiwe. Kwa hiyo hilo litakuwa ni barafu. Lakini lile barafu kilichukua ukaliweka sehemu ambayo sio friji, litayayuka, litayayuka, mwisho wa siku yatarudi maji pale pale kimiminika. Kwa hiyo asili ya maji ni kimiminika. Kwa hiyo hata kama maji hayo yanaweza kukua kama mvuke kwa maana ya hewa, au yanaweza kuwa Kama yabisi, yani kitu kigumu kama jiwe ambayo ndiyo barafu, lakini bado asili yake ni maji pale pale na yatarudi pale pale. Kwa hiyo Mungu ni yule yule siku zote. Mungu ni yule yule, hana mwanzo, hana mwisho, na wala watu wasije kudhani kwamba kuna miungu watatu. Mungu ni mmoja daima, na haijawahi kuwa kwamba kukawa kuna miungu watatu wanaoabudiwa. Hili nimelipitisha kwa nini? Kwa sababu kwenye somo langu kulikuwa kuna habari ya Mungu Yesu Kristo alipoondoka atatuachia msaidizi ambaye kwa lugha za kwao kule wanaita Periklitos. Umeona eh? Yaani msaidizi ambaye atakayetusaidia, ambaye huyo ndiyo Roho Mtakatifu. Sasa watu wanaweza kuwaza kwamba huenda huyo Roho Mtakatifu ni mwingine na Mungu ni mwingine na Yesu ni mwingine, lakini kitu ambacho sio cha kweli, na wala hatutakiwi kugombana wala hatutakiwi kuzozana kupitia kwenye hizo imani za habari ya mwana, sijui baba na Roho Mtakatifu, kwa sababu huyo ni mtu mmoja. Ukisema kwenye maombi yako ukasema kwamba ninaalika moto wa Roho Mtakatifu ulao milele katika jina la Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unaualika moto wa Mungu huyo uje kwa jina lake hilo tulilopewa, yani Yesu Kristo, ambalo hilo ndiyo jina lake yeye Mungu. Kwa hiyo hapo hakuna tofauti. Kwa hiyo sasa ina maana kusema hivyo ina maana kwamba hayo maono ambayo nilikuwa nasema kwamba tuombe sana Mungu atujalie Roho Mtakatifu atakayetuongoza, kwa lugha rahisi tuseme kwamba lugha rahisi kabisa ya Kikristo tunaweza tukasema kwamba tumuombe Mungu awe ndani yetu ili atuelekeze ni nini cha kufanya na ni nini sio cha kufanya, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu. Hilo ni somo ambalo nimelipitisha kidogo kutokana na kwamba kwenye mazungumzo yangu ya somo hilo la maono nilikuwa na habari ya Mungu, nilikuwa na habari ya Roho Mtakatifu na Kristo. Kwa hiyo watu wasije wakachanganya. Basi mpaka hapo niseme kwamba niwatakie wakati mwema. Kwa uwezo wake Mungu, nikija siku nyingine nitakuja kufundisha somo la huruma ya kuigiza ya Ibilisi. Anajifanya kama na huruma na anajifanya anakushawishi kwamba hili jambo ni haki, kumbe unakuta kwamba huyo Ibilisi anakuwa anataka kukuchochea na kukuonesha kwamba jambo ni haki yako, kumbe hilo jambo linatakiwa aidha liwe na utaratibu wake ili kuweza kulitimiza, au pengine sio haki yako kabisa kwa sababu ya vigezo vya kimaandiko. Hilo somo litakuja. Basi niwatakie wakati mwema na nawaombea kwa Mungu awape Roho Mtakatifu, yani awe ndani yenu, ajifunue ndani yenu ili aweze kuwafunulia mengi zaidi katika maarifa ya kiinjili. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu ninamalizia nikisema amina.